Mara nyingi naongelea issue ya inflamed gut, na tumbo lako lina matatizo. Kuna dalili chache za kujua kuwa una inflamed gut. So namba moja ni kuwa na chunusi, kusikia hali ya kutapika, kutapika mara kwa mara, tumbo kujaa gesi, kujamba hovyo, na hata ukijamba harufu inatoka inanuka sana, kupata maumivu ya tumbo mara kwa mara, kupata choo kigumu, maumivu ya magoti, kupata kiungulia, kupata acid reflux, heartburn, kubeua, kucheua, kukabwa, kuhisi kama umekabwa na kitu kooni. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Tumbo lako ni center, sawa? Yaani center ya kila kitu cha afya yako yote inaanzia tumboni. Kuna trillions of bacteria here. Trillions of bacteria ziko hapa. Zinafanya kazi yote, umeng'enyaji, kukinga na bakteria, stuff stuff. Hizo dawa unazokunywa zote haziui bakteria asilimia moja kwa moja, okay? Hizo dawa zinaua asilimia kadhaa, zinachia good bacteria pambane nao. So acha kumess up your gut, usi wa gut. Acha kuinflame tumbo lako. Acha kula ngano, acha kula seed oils, acha kutumia sukari, haya mafuta ya mbegu. Bidhaa zote za ngano achana nazo. Guys, utakuwa unapata tabu sana kwenye kupona unapoumwa kama utaendelea kula hivyo vitu. Na matunda pia achana nayo. They are not healthy kama wanavyokuambia. Sasa hivi vyote vina inflame your gut, vyote maziwa, vyote hivi vina inflame your gut. Hizo hali zote unajisikia sijui tumbo, asidi zote ni kwa sababu ya tumbo, sijui kiungulia, sijui asidi wanasema sijui sphincter imefanya nini, zote hizo wanashindwa kukwambia matatizo ni mambo manne. So stop inflaming your gut. Acha kuharibu tumbo lako, acha kula vitu vya ovyo, acha kula mara kwa mara. You are not a pig. Wewe ni mwanadamu na tumbo moja, sio ng'ombe mwenye matumbo manne. Stop eating like pig. Acha kula kama nguruwe, acha kula mara kwa mara. Mind your food control. Okay? Waachie bakteria yako wazuri wafanyie kazi. Kula chumvi itakusaidia sana kukinga na vidonda vya tumbo. Kula chumvi itakusaidia sana ku restore your good bacteria.